Wakazi wa eneo bunge hili wametakiwa kudumisha amani wanapojiandaa kushiriki uchaguzi mdogo utakaofanyika Alhamisi wiki hii. Akizungumza Ol Kalou, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru anasema siasa za fujo hazina nafasi katika jamii ya kidemokrasia. Amewataka viongozi wa kisiasa na wananchi kuhubiri amani, kuheshimu sheria na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa utulivu na uwazi. Waiguru anasema uchaguzi wa amani ni msingi wa kuimarisha demokrasia na maendeleo ya nchi.
Na sijawahi husika hata siku moja kwa campaign ambayo inaleta vita. Na sisi kama chama cha UDA, sisi hatujaambia mtu yeyote asifanye campaign zake, si ndio? Sisi tulikubalisha na hata tukukuwa tunasema mtu asikuje. Sema wale ambao wanataka kuleta vurugu wawe wa chama gani ama gani, wajue sisi ni watu watulivu, sisi tunatii sheria na sisi tunaomba kura kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua kura zinatoka kwa wananchi.
Isitoshe, nayo IEBC, Azizi mtazamaji, imewahakikishia wenyeji wa Ol Kalou kuwa uchaguzi wa Alhamisi utakuwa wa huru na haki. Kadhalika, idara ya polisi imesema imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha wakati wa uchaguzi huo ambao umesubiriwa kwa hamu na gamu.
All preparations for the by-election scheduled for Thursday, the 16th of July 2026, to fill the position of Member of National Assembly for Ol Kalou constituency in Nyandarua County are progressing as scheduled. So far, several critical milestones have already been achieved. All the registered voters in Ol Kalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired. Anybody who claims that the register has been manipulated is spreading false, misleading, and unsupported rumors. So we urge the citizens to ignore any such persons. The use of mobile phones in the polling booth is prohibited. This is because the sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret.
We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with the police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station. Additionally, there are lab standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Ol Kalou.
Na mtazamaji, na hotuba kamili unaipata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ushirikiano huo kati ya taasisi za serikali, idara ya polisi, tume ya IEBC na idara ya upelelezi DCI wakitoa kauli ya pamoja mwisho wa maandalizi ya uchaguzi huo wa Ol Kalou siku ya Alhamisi tarehe 16.